Wakatengeneza slogan tumepata kodi. Hebu tuwasikitikie kidogo.
Unahisi kodi ilitumika?
Azam wanaanza mechi na APR wakatangaza tumeipata kodi. Kumbe kodi hiyo ni ya mavumbini. Futi 6 chini ya ardhi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Simba.
Hebu tuwasikitikie tena Azam.
Mimi nishamaliza.
Kuna mechi na Kagera.
Mimi naondoka.
Hao ambao wapo kileleni sasa hivi wa screenshot kabisa msimamo. Alafu hizo picha wapeleke picha mbao wakawatengeneze kabisa kumbukumbu. Tukianza si kucheza tutarudi kwenye nafasi yetu pale.
Ali, mlikuwa mnaiombea Azam FC ifuzu, lakini unasema sasa ukisikia Azam unasikia kucheka.
Kwa sababu kweli tulikuja hapa na dhamira ya kuombea dua. Wallahi billah. Lakini katika burudani za hapa tukaghafilika tukasahau. Watuwie radhi, tukasahau kuombea dua, mziki ukapigwa, mwisho wa siku tunapo mechi ishaanza. Basi tukasema kwa kuwa wao wana uwezo kama sisi, kila mtu pambane na hali yake. Sasa mwisho wa siku nasikia mbili.
Safari ya Azam
Bora ungeenda Makolo.
Kichekesho kingine hicho unanipa ndugu yangu. Hebu tuwasikitikie mara ya mwisho.
Waliokaa bwana sukuma mezani milioni 230.
Jitihada zidi kubwa kaka. Watu wangewekewa dunia.
Unadhani wale wanakoma wapi wale?
Wameipata kodi kaka. Wameipata kodi ya kutoka mapema sasa. Unajua huku Champions League ndugu zangu ni kugumu. Ndio maana huku Kolo hayupo. Huku ni kugumu. Usimchukulie mtu poa. Ile shule bila imalize hapa hapa. Mechi ya kwanza hapa hapa.
Nyumbani.
Waimalizie hapa hapa. Ili mechi hapa mmecheza kwa uoga. Mimi nitakwambia mimi sasa nije kitaalamu sana nikwambie shida ya Azam. Kitaalamu kabisa sasa. Nikwambie kitaalamu bwana Rama. Umeona hii mechi ya hapa ya nyumbani? Azam walikuwa na shida kama mbili tatu hii hapa. Ya kwanza walikuwa wanacheza kwenye pressure kubwa kweli kweli. Pressure ipo juu kweli kweli. Yaani ina maana kwenye discussion zao wakati wanajiandaa na mechi 70 to 80% ya mazungumzo yao walikuwa wanazungumza kumbukumbu za nyuma. Tumeshawahi kutolewa, tufanye mzaa, unajua zile. Kwa hiyo watengeneza hofu kwa watu. Namba mbili hapa tactical hawakuwa sawa. Hapa ile mechi, yaani siwezi kuielezea hiyo kiufundi, nitawafungulia kodi. Lakini hawa pia kiufundi hawakuwa sawa. Kwa hiyo mimi mechi hii ya Rwanda leo ndio maana nikaa nasisitiza tuongezeni dua, sababu nilikuwa najua sisi tumewaona APR vizuri, nikasema hii mechi tuongezeni dua, sababu nilikuwa najua APR akiwa kwake, pressure ya mashabiki watakaopata, intensity ya mechi na tactical Azam wanavyocheza, ndio kuna shida. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wana wale Ethiopia hata wakiamua tupige kule kule kwao tutawashona tu ndugu yangu.
Tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi?
Hii Yanga sasa hivi sio kuanza timu sio CBE sio nani.
Asante. Asante sana mwisho.
Hawa tunawashona mfululizo shehe.
Ali, kwa hiyo unadhani Azam walipanic?
Walipanic, yes. Walipanic from the early stage, walipanic.
Jipange sana.
Na walipanic kwa sababu hata mechi waliocheza hapo uliwaona hawa create nafasi nyingi kwa sababu wanacheza under pressure. Na kuna shida moja ya kiufundi hiyo sitaki kuifungua sasa hivi. Na mimi si mtaalamu, niliangalia ile mechi nikaiona na nikajua ndio itawaathiri mpaka sasa hivi.
Unataka kuwafungulia kodi.
Hata yenyewe si wafungulia, lakini kuna shida moja ya kiufundi ambayo inawatafuna. Yaani season hii kuna shida moja ya kiufundi. Siku nikiwa kwenye furaha nzuri nitaieleza, lakini msimu huu kuna shida moja au Ibu anitafute au Zaka anitafute, nitamuelezea. Kuna tactical, kuna shida moja ya kiufundi.
Ali, kwa ambavyo umeiona Azam FC ikitolewa, naamini ingekuwa mtani angeenda tu inayofuata au kwa kikosi chake angeishia tu
Wote hao hamna anayecheza makundi. Wote hao hamna atakayecheza makundi.
hata shirikisho.
Hakuna mashindano yote ya CAF msimu huu. Mimi maneno yangu shaka siogopai kuongea. Mimi najua mpira. Msimu huu timu inayocheza makundi mashindano ya CAF ni Yanga peke yake.
Sahihi kabisa.
Asante.
Basi.
Na Yanga jameni.
Sahihi. Sahihi.
Mtani umemkatia tamaa hivi?
Hamna timu ndugu yangu. Tetea maji. Au nafikiri kule au Libya watakuwa na tatizo la ITC wafungiwe. Kwamba nyie saba msicheze. Kule boli kweli hamna janja kule. Twende utakuja kuona makundi ataingia Yanga peke yake. Basi.
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka anapiga assist 3 triple C.
Triple C malizia. Assist 4 shekhe, unapunguza moja.
Nne nne we nne.
Assist 4 na goli moja.
Niliwahi kutoka
Assist 4 na goli moja. Nimetoka kuambia wenzako hapa. Kama sio mwezi huu wa 9, hautaisha mwezi wa 10. Makolo wataanza kukiri kwa vinywa vyao wenyewe, tena mchana wa jua kali, kwamba wanamisi mno Clatous Chota Chama. Na kuhakikishia leo nimesimama hapa.
zile kelele za mzee au hatutazisikia.
Hawa watu wamezoea kupelekwa pelekwa shekhe, wamezoea kudanganywa danganywa. Uhalisia wa mpira hauko hivyo.
Sisi tulivyokwenda kumchukua Chama kwenye timu yao, tulikwenda kumchukua mchezaji bora kwenye historia yao kwa kipindi cha miaka 20. Hilo hawakuliona na wakadanganya watu kwamba tunatoa watu wazee tunaleta vijana. Tunawaona hao vijana sasa. Wameleta pale VPN moja, yani mpaka saa hizi wanachama wa Makolo wameanza kugugo. Kweli huyu Chazi ni MVP? Sio nenda Google kaangalia hilo swali nakwambia. Limeulizwa mara ngapi? Hawaamini huyu ni MVP au ni VPN?
Sio kwamba apewe muda. Sio kwamba apewe muda.
Mchezaji mzuri anapewa mpira ndugu yangu, muda anapewa mke tu. Mvumilie. Kwenye mpira hamna mambo ya kupeana muda. Mchezaji mzuri anapewa mpira acheze.
Sahihi.
Muda upo kwenye ndoa. Mpe muda mkeo, mpe muda mmeo, mvumiliane. Hamna mambo hayo ya kwenye mpira huko.
Kweli ni kweli ni kweli.
Wewe.
Huyu ndio msemaji wetu.
Vipi kama maswali yameisha shehe?
Shukrani sana.
Asante.
Huyu ndio msemaji wetu.